Leo ni tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2024. Lakini tarehe 27 mwezi huu huu wa 10 mwaka huu huu 2024 kitaweza ku happen katika swala zima la industry ya fashion Tanzania, kwa sababu kutafanyika Samia Fashion Festival, tamasha ambalo lipo kwa ajili ya kutafuta vipaji katika swala zima la fashion, lakini pia kuibua na kusaidia watoto wote, lakini pia mabinti ambao wana passion ama wana talent kwenye masuala mazima ya uvaaji ama fashion na vitu vingine kama hivyo. And of course itafanyika pale jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Diamond Jubilee. So tukae mkao wa kula. Lakini moja kati ya kitu ambacho kiko very interested ni uwepo wa Miriam Odemba. Oh, sorry for Gen Z. Huyu ni mwanamitindo ama mtu ambaye amekuwa akifanya masuala mazima ya fashion kwa miaka 28 sasa toka ameingia kwenye game. And of course kwa sasa ana kazi zake katika bara la Ulaya. Hayupo tena Bongo, lakini kwa heshima ambayo amepewa, lakini pia kwa ajili ya tamasha ameweza kutoa Bongo na ameweza kuzungumza machache. And of course huyu ndo chief judge ambaye atahusika na kupima vipaji ama kupima talanta za fashion katika hiyo siku ya tarehe 27. So tumsikilize Miriam Odemba anazungumza kitu gani.
Miriam Odemba kama mnavyonijua Tanzania, Miriam Odemba ni modo wa kimataifa, ni modo ambaye anaishi jiji la Paris na pia ni modo ambaye na experience ya miaka 28. Nimefurahi sana kuwa chief judge. Asanteni sana kwa kunijali na kwa kunikumbuka. Kwa kweli napenda kumshukuru dada yangu Adija Mwanamboka kwa kuweza kunichagua mimi kuwa chief judge, na ahidi kwa Tanzania mnaoniangalia sasa hivi, mimi ni modo na sitaweza kuangusha kabisa, sitaweza kuangusha majaji wenzangu kwa sababu mimi ni chief judge katika hili shindano la Samia Fashion Festival. Kama mnavyojua kauli mbiu yetu inavyosema ni stara na ubunifu. Mimi kwa experience yangu kubwa katika mitindo, naamini nitakwenda kusimamia haki na ubunifu zaidi na pia mavazi yanayoendana na haiba ya rais wetu Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu Hassan. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwenu Watanzania mnaoniangalia sasa hivi. Naomba muweze kufika Diamond Jubilee kwa sababu kiingilio ni bure and tutafanya vitu vikubwa. Na pia kuna burudani ya Nandy. Nandy atakuwa mwimba mziki wetu, so nawashukuru sana. Napenda kuambia pia Watanzania, mimi ni modo ambaye yani nimekuwa kwenye game miaka 28, Miriam Odemba. So kwa kweli hii itaweza kuwapa chachu wanamitindo wadogo kwa sababu yani wao wananiangalia mimi as role models. So na mimi as a Miriam Odemba nitashiriki kupanda stejini na kuonesha fashion show ili kuweka motisha kwa wanamitindo chipukizi waweze kuelewa bado Miriam Odemba niko kwenye game.
Lakini pia mmoja kati ya wanamitindo ambao tupo nao Tanzania ni pamoja na Martin Kadinda, naye atakuwepo katika list ya majaji. So hiki ndo kitu ambacho anatuambia kuelekea Samia Fashion Festival.
Nataka nizungumzie siku itakuwaje. Nadhani tulishasema kwamba huu ni mtoko wa kifamilia, so tunaamini ni siku ambayo familia, baba, mama, watoto wataungana pamoja kuja kusherehekea. Tunasherehekea nini? Tunasherehekea ukuaji wa tasnia yetu ya ubunifu na mitindo, lakini tunasherehekea pia kuweza kutambua vipaji vya watoto kutoka wakiwa wadogo, sababu tunadhani tuliongea toka mwanzoni, shughuli yetu ni kuanzia watoto wa miaka 7 mpaka 17. Kwa ni ile age ambayo ya vijana wanakuwa. Kwa tunaamini wanafunzi wa vyuo watakuwa pale, tunaamini wanafunzi wa sekondari watakuwa pale, wanafunzi wa primary watakuwa pale. Ni lengo kubwa ni kuwapa motisha, as you said. Tuko na Miriam Odemba. Mimi Miriam Odemba nimemuona toka nikiwa mdogo, nadhani darasa la 4, lakini today nakaa kwenye meza moja na yeye, najiona kama ni mtu ambaye nimesogea katika kile ambacho anakifanya. Lakini pia tutakuwa na burudani babu kubwa kutoka kwa African Princess Nandy.
Tunaamini Nandy ni kipenzi cha watoto, tunaamini Nandy ni kipenzi cha vijana, kwa hiyo atakuja kuungana na sisi. So we believe ni siku maalum sana, ni siku special sana, and tunaomba Watanzania wote ambao mko ndani ya Dar es Salaam, hata mikoani, kama una nafasi ya kuwa Dar Jumapili hii, basi mtoko wako uwe ni Diamond Jubilee kwenye Samia Fashion Festival. Ukiongelea mafanikio ya mitindo Tanzania, jina la kwanza linalokuja kwenye kichwa chako ni Miriam Odemba. Alianza kuinspire kuanzia kwa jinsi alivyokuwa anafunga vilemba. Kuna vilemba mpaka leo vinaitwa Miriam Odemba. Lakini pia ni mtu ambaye kapiga hatua kubwa sana. Tunasemaga siku zote, ukitaka mtoto afanikiwe, mpe role model ambaye anamuona na anamfahamu. Tofauti ambavyo leo ukimwambia mtoto labda tumlete, tuombe labda mwanamitindo mkubwa kutoka labda Marekani au Japan au UK, kwa mtoto itakuwa hana inspiration, because cha kwanza mimi naamini yule mtu aliyefanikiwa anaongea lugha yako ya ndani, like your mother tongue, ni rahisi kumuelewa, ni rahisi kuona, tofauti ambavyo kiletwa na mtu ambaye ametoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaamini sisi ni lazima mtoto aone role model anayefanana na yeye, aone role model mwenye mafanikio ambayo yeye anaweza akayaona. So sio kwa sababu tu ni Miriam Odemba, hapana, ni kwa sababu ni Mtanzania mwenye mafanikio makubwa kuliko wana mitindo wengi ambao tuko nao nchini, lakini pia ni Mtanzania ambaye anapenda watoto. So kumbukeni siku yetu ni siku ya watoto.
Big time, naitwa Good Eyes, call me Hustler if you dare.